Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa TV yetu pendwa kabisa ya Mangalatv. Kwa mara hii ni TV pekee inayokupa update za kimichezo kwa masaa 24. Mambo yakiwa ni mengi kabisa, mambo yakiwa mazuri, comment zikiwa ni nyingi kweli kweli. Tunaona Jessica kutoka Kibaha amedondosha comment yake hapo, anasema anatupata vizuri kabisa. Morami kutoka Kigamboni naye akiwa amedondosha comment yake hapo chini, na wewe pia unaweza dondosha comment yako, niambie unanipata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa nchi gani. Basi jambo linakuwa barabara kabisa. Kwingineko basi, ndani ya Yanga African, mabingwa wa kihistoria ambao wanazidi fanya vizuri hivi sasa. Moja jambo kubwa kabisa ambalo nakuletea hii leo rasmi timu hiyo ikiwa imeanza mazoezi na wachezaji wake wa kigeni. Yanga African ikisheheni wachezaji rukuki wa kigeni, Dickson Kibabage naye akiwa ndani. Tunaambiwa ni jambo moja kubwa sana. Hayo ndiyo mazoezi ya Yanga African, tizi la kufa mtu, tizi la kukata na shoka. Hii yote ni kujipanga katika ile kilele cha mwananchi ama Mwananchi Day. Yanga African wakizidi fanya vizuri kwa namna kipekee, naweza kusema ni timu ambayo imejipanga msimu huu kuhakikisha inatetea ubingwa wake kama ilivyokuwa mwaka jana, timu hii ikiwa imepata ushindi mkubwa kwelikweli, kuchukua vikombe ama trofu zile karibia tatu ama mbili, na msimu huu wanahitaji kurudisha ile heshima yao. Basi hii ndio Yanga African ikifanya mazoezi katika viwanja vya Avic Town huko Kigamboni, jiji tukuka kabisa, jiji lenye bahari nzuri. Wachezaji hao wakiwa wamejificha na kujiandaa na pre-season. Kwa hakika kabisa mwalimu Omondi moja ya mtu bora kabisa na mtu sahihi ndani ya klabu hii bingwa kabisa Young African. Endelea kusubscribe, kulike,